Habari, karibuni kwa chaneli yangu. Leo tutaandaa kuku wa vitunguu. Kuku wetu walikuwa wameganda, nikawa kwenye maji, nikaanza kuwatoa ngozi. Kisha nitaanza kuwakatakata vipande. Nitahakikisha nakata vipande vya wastani. Sio lazima utoe ngozi kama unapenda ngozi. Nikishamaliza kukata, nitaweka viungo. Nitaweka pilipili manga, nitaweka hiyo cube ya kuku, nitaweka viungo vya kuku, nitaweka na soy sauce, nitaweka vinegar, nitaweka tangawizi na kitunguu saumu, kisha nitaweka limao la maji kidogo. Nitachanganya ili kuku wangu waingie viungo. Sijaweka chumvi kwa sababu soy sauce ina chumvi na ile cube Maggi pia ina chumvi. Nitafunika kwa muda wa masaa 2 kuku waingie viungo. Vitunguu nimeshavikatakata, nitabandika sufuria, nitaweka vitunguu vyangu. Nikishaweka nitakaanga huku ninakoroga kila mara ili visishike chini. Vitunguu vyangu vinaanza kunywea hapo kama video inavyoonyesha. Nitakoroga, naendelea kukaanga. Vitunguu vimepungua, nitaweka kitunguu saumu tena na tangawizi. Sufuria yangu ilikuwa inashika, ikabidi nihamishe kwenye sufuria nyingine. Nitakaanga mpaka vitunguu vyangu vimelainika kiasi, havijaungua. Nitaanza kuweka vipande vyangu vya kuku. Hapo ninafunua, nitaweka vipande vyangu vya kuku. Hapo ninaendelea kuweka. Nimepunguza moto hapo, naendelea kuweka. Nitakoroga ili visishike chini. Nitaendelea kukoroga pia ili vitunguu vyangu vigawanyike kwenye kuku wote. Nitaweka supu kiasi, kisha nitafunika. Nitafunika, nitapika mpaka kuku wangu atapotoa supu hiyo kama hivyo. Nitafunua, nitakoroga. Haya, kuku wetu anachemka sasa hivi. Sitafunika, nitaweka nyanya nimeisaga. Nitachanganya. Ninavyoacha wazi, mvuke ule unatoka na maji yanapungua. Nitampika kuku kwa muda dakika 15 kwa moto wa wastani mpaka amalize maji yote.
Supu yangu ikishakauka, nitamchanganya kuku wangu vizuri. Kisha nitazima jiko. Kuku wangu yupo tayari kwa kuliwa na alikuwa mtamu sana. Asanteni kwa kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usiache kusubscribe pia. Asante sana.